Akhi lmumin, ndugu yangu mumin, jaala Allahu asla kullu insanin min abin wa ummin, Mwenyezi Mungu amejalia asli ya kila mwanadamu anatokamana na baba, anatokamana na nani? Na mama. Au kuna mtu hapa amezaliwa kutoka mtini? Hakuna. Kila mmoja asili yake ni baba na mama. Kana sababan fi wujudihi, wazazi wawili hao walikuwa ni chanzo na sababu ya yeye kuja hapa duniani na kupatikana hapa duniani. Wabadala wusahuma fi hifdhihi, wakajitahidi wazazi wawili katika kumlea, katika kumtunza, katika kumwangalia, kumfanyia kila jambo ambalo mtoto anatakiwa kufanyiwa. Hata kabura, mpaka mtoto yule amekuwa mkubwa. Wakawiya badanuhu, na mwili wake ukawa na nguvu. Ala yastahiqani baada dhalika shukra wa taqdira, je, wazazi wawili baada ya yote hayo walioyafanya hawastahiki kushukuriwa wala thamani yake kupewa mzazi kama yule? Leo wallah, kuna kijana hapa, kuna mtoto hapa atakwenda kuchinja mbuzi watatu, lakini ana baba yake nyumbani, anahitaji kwenda kuchinja angalau mbuzi mmoja, lakini mtoto yule hawezi kumkumbuka baba yake wala hawezi kumkumbuka mzazi wake. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Yule mzazi anatakiwa atunzwe, aangaliwe, alelewe, apewe anachotaka. Lakini leo mzazi anakwenda kwa mtoto wake kumwambia, mwanangu, nahitaji angalau niwezeshe na mimi nikachinje mbuzi mmoja. Mtoto anamwambia, ujana wako na nguvu zako ulipoteza wapi? Leo umekuja waniingilia maisha yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Suila Hasan al-Basri rahimahullah, aliulizwa Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu, ma birru lwalidain, vipi KUWAFANYIA WEMA WAZAZI WAWILI, au ni jinsi gani ya KUWAFANYIA WEMA WAZAZI WAWILI? Qala, akasema Hasan al-Basri, an tabdhulahuma ma malakta, ni kujitahidi na kuwapa kila ambacho kwamba unachokimiliki. Kila ambacho unachokimiliki unatakiwa umpe mzazi wako. Amekipenda kile kitu, ni haki yake kwako. Unatakiwa wewe kama mtoto umwangalie mzazi wako. Lakini leo wallah, ndani ya majumba yetu kuna wazazi wanalia na wanalizwa na watoto wao. Kuna wazazi wanateseka, wanateswa na watoto wao. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya bashasha, leo ni siku ya kula na kunywa. Mzazi wake hajui anakula nini, yeye amekaa na familia yake anastarehe kwenye nyumba. Haya ni makosa makubwa, ikhwata al-imani. Kisha akasema Hasan al-Basri, wa an tuti'ahuma fima amaraka bihi, na uwatii kwa kile ambacho kwamba watakuamrisha wazazi wale wawili, illa an takuna maasiyatun, isipokuwa yakiwa ni maasi, hufai kuwasikiliza wazazi wawili. Lakini ikiwa ni jambo la kheri, wasikilize wazazi wako. Nenda kwenye kitabu Al-Musannif li Abdirrazzaq, juzuu nambari 5 ukurasa 176. Wakala Luqmanu libnihi, siku moja Luqmani alimwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, man arda walidaihi, mwenye kuwaridhisha wazazi wake wawili, faqad arda arrahmana, hakika amemridhisha Allah jalla fi ula. Waman askhatahuma, na mwenye kuwakasirisha wazazi wake wawili, faqad askhata arrahmana, hakika amekwenda kumkasirisha Allah jalla fi ula. Leo ni wangapi wanakasirisha wazazi wao? Leo ni wangapi wafanya wazazi wao wanamwaga machozi kwa ajili yao? Ndugu yangu katika imani, haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Kaangalia maneno haya katika kitabu ambacho kinaitwa Birrul Walidain li Abi Bakri At-Tartushi, ukurasa wa 37. Wakala Luqmanu libnihi aidan, Luqmani vile vile alimwambia mwanawe kwa mara nyingine, ya bunayya, ewe mwanangu, inna alwalidaini babun min abwabil jannati, hakika ya wazazi wawili ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. In radhiya anka madaita ila aljanna, wakiwa radhi wazazi na wewe Wallahi umeingia peponi. Wa in sakhita hujibta, lakini wazazi wakikukasirikia, wallahi huna mlango wa pepo. Na leo kuna watu watakwenda kuchinja, kuna watu tumeswali nao, lakini maal asafi shadid, mtu ana mwaka haongei na mzazi wake, mtu ana miezi hajui hali ya mzazi wake, mtu yuko na masiku hajui hali ya mzazi wake, alafu yeye anakuja Allahu akbar, wakati tunaambiwa ukimridhisha wallahi ndio mlango wako wa peponi, lakini ukimkasirisha maana yake umefungiwa mlango wa peponi, wewe unakwenda kwenye moto wa Allah jalla fi ula. Maneno haya kayaangalie kwenye Albirru Wasila Libn al-Jawzi, ukurasa ni wa 80, utayapata maneno haya. Wakad jaa fi lhadith, na hakika imekuja kwenye hadith, jaa rajulun ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu mmoja mpaka kwa mtume akasema, inna abi jitaha mali, hakika ya baba yangu amechukua mali yangu bila ruhusa yangu. Huyu ni mtoto anamshtaki baba yake kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba baba yake ameingia kwake nyumbani amechukua sehemu ya mali yake bila ruhusa yake. Faqala, angalia Mtume alisema nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta wa maluka li abik, wewe na hiyo mali yako vyote ni vya baba yako. Wewe na mali yako vyote ni vya baba yako. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna auladakum, enyi wazazi, hakika ya watoto wenu, min atyabi kasbikum, ni miongoni mwa machumo yenu ya halali. Fakulu min amwalihim, kuleni kutokamana na mali za watoto wenu. Wewe mtoto ambaye uko na mali, baba yako ile mali ni haki yake, anaweza kuchukua bila ruhusa yako. Leo uko hapo ushago una ngamia 50, baba akasema wacha nitoe ngamia 2 kama sadaka, bila kukupigia simu, bila kukushauri. Hautakiwi kumkemea wala hautakiwi kumtukana baba yako, amechukua sehemu ya mali yake, kwa sababu wewe na wale ngamia vyote ni vya nani? Ni vya baba yako. Sheikh, tuache mtoto ambao haufahamiki. Akhrajahu Abu Daud, amepokea maneno ya haya Abu Daud kwa nambari 3530. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahih Ibn Majah, utapata kwa nambari 1870.